Kilimo cha umwagiliaji iko kama unavyoona, mwaka huu hali kidogo imekuwa ngumu sana, jua ni kali sana. Kwa hiyo tumejiongeza kwa sababu hali imekuwa sio rafiki sana. Ili unaposema Mungu nisaidie, basi ionyeshe angalau nini unafanya ili uweze kufanikiwa, upate wepesi. Yaani Mungu atapitia kile unachokifanya kukupa mafanikio, lakini ukisema Mungu nisaidie, hujafanya plani yoyote inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hatukupenda sana kumwagia, lakini kwa sababu tumeona hali ni ngumu, tumeamua kufanya hivi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, mtambo huo unaenda una change gia wenyewe. Pia unaweza ukamwagia eneo unalotaka wewe, maji yaishie wapi. Kama hivyo unaona una change gia hapo, unaona una change gia, unarudi. Kwa maana hiyo ndipo nilivyo useti kwamba utaishia hapa na utakaporudi huku utaishia hapa. Kama unavyoona hivyo, hapo ndipo nilipotaka uishie, unarudi tena. Ni kilimo hiko cha umwagiliaji. Hatukupenda kumwagilia, lakini kutokana na hali hii jinsi ilivyo, tumeona tumwagilie. Tuna shamba kubwa, shamba kubwa, shamba kubwa sana. Kama unavyoona hivi mpaka kwenye miembe, kwenye miti kule ni shamba kubwa, ni shamba kwenye miti kote kule ni shamba kubwa. Kwenye nyumba kama unavyoona, kwenye miti ile yote hiyo, manake hii inazungusha hivi uweze kuona kubwa shamba. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona, hayo ndio mahindi. Hayo ndio mahindi. Tupo tunapambana, tupo na wataalamu hapa. Tunasaidiana mawazo mawili matatu, mambo yanaenda. Huwezi kufanikiwa mwenyewe tu peke yako, lazima muongeze nguvu. Nguvu sio kupigana tu, nguvu hata mawazo pia. Yes. Nguvu sio ya fedha, hata mawazo pia, nguvu tosha sana. Sasa nausogelea mtambo ili uweze kuona mtambo huu unapofanya kazi. Yes. Huo ndio mtambo unafanya kazi. Kuna maji ambayo yanaruka kwenda hatua 35 na kuna mengine yanaruka hatua 15. Kwa hiyo yale yanayoenda mbali, haya machache kwa ajili ya kumwagia eneo la hapa fupi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, huo ndio mtambo wenyewe huo unafanya kazi kama unavyoiona hiyo. Unaweza ukamwagia mpunga, unaweza ukamwagia zao lolote, lakini pia tuna vifaa vya aina mbalimbali. Hautakuhitaji kumwagia mchicha heka moja, unafunga mtambo unamwagia mchicha. Kuna vifaa ambavyo kumwagilia mchicha special. Huu mtambo unavyoona ulivyotegeshwa hapa, unamwagia ukubwa wa hekari moja, hatua 35 huku 35 huku, maana yake unachapa hatua 70 kushoto na kulia. Hapo mtambo unaenda kubadilisha gia, utauona. Kwa maana ndipo nilipoelekeza kwamba utaishia hapo, utarudi. Unafuata maelekezo ya kwangu mwenyewe, unafuata maelekezo ya kwangu mwenyewe, sio unavyotaka mtambo, ila unavyotaka mimi. Utaishia hapa. Uangalie huo mtambo unauona, Unarudi kwa kasi kwamba hapa nimeambiwa niishie hapa nikaanze kule haraka. Yaani maana yake haupotezi muda, unarudi kwa kasi sana. Ili uanze tena kule kule nilikwambia uanzie hapa. Ukifika sehemu tunaona asante sana.